Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Nishati January Makamba kupitia ziara yake ya siku 21 ya kijiji kwa kijiji amefika kwenye kijiji cha Iramba, kata ya Ntaba, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya na kukagua ujenzi wa miundombinu ya umeme wa joto ardhi. Waziri Makamba mara baada ya kukagua miundombinu hiyo amesema kwamba serikali imeamua sasa kuweka nguvu katika kuzalisha umeme kwa njia mbalimbali, na tena kuna umeme wa maji, wa gesi na safari hii wamewekeza kwenye umeme wa joto ardhi.
Serikali imeamua sasa kuweka nguvu katika kuzalisha umeme kwa njia mbalimbali. Tuna umeme wa maji, tuna umeme wa gesi, na safari hii sasa tumeamua kuweka nguvu katika umeme wa joto ardhi, na tuko katika eneo hapa wilaya ya Rungwe, eneo la Busokelo, ambapo tuna uwezekano wa kuzalisha umeme kwa nguvu ya joto ardhi. Katika bajeti hii tunaendelea nayo sasa hivi tumeweka shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kuendeleza miradi hii, na tumeamua kununua sasa mtambo maalum wa kuchoronga mpaka kilomita 3 chini ili kuweza kulifikia joto ambao litatoa mvuke wa kuweza kuzungusha mitambo ya kuzalisha umeme. Ni miradi muhimu kwetu kwa sababu tunao maeneo mengi hapa Tanzania na tunao fursa ya kuzalisha umeme wa aina hii kuliko hata kiwango cha umeme tulichonacho hapa nchini sasa hivi.
Kwa nini Tanzania imeonekana ikijiimarisha zaidi katika serikali kuweza kuhakikisha kuwa kuna vyanzo vingi vya umeme? Nini umuhimu wake? Maana tumesikia mambo ya maji, kuna upande wa gesi, sasa hivi joto ardhi, kuna tija gani hapa?
Ni muhimu sana kwamba kwenye gridi ya taifa uwe na mchanganyiko stahiki, wanaita energy mix kwa kitaalamu. Ili chanzo kimoja kikileta shida, kwa mfano mvua zikigoma, basi uwe na umeme kwa chanzo kingine. Au kama unajua ikishaingia jioni, basi uweze kutumia gesi au maji. Au kama kuna tatizo jingine lolote, joto ardhi hii haina hali ya hewa, hii ni wakati wote. Kwa hiyo ili kuwa na usalama wa uzalishaji wa umeme wa uhakika, lazima uwe na mchanganyiko wa vyanzo mbalimbali katika gridi yako, na ndio maana tumeweka nguvu katika mchanganyiko wa vyanzo.
Lini Tanzania inaweza kuanza kunufaika na umeme huu wa joto ardhi?
Sasa tunategemea 2025 tutakuwa tumesha zalisha. Target yetu ni megawati 200 kwa kuanzia mpaka 2025. Lakini tunaamini kabisa tunao uwezo wa kuzalisha nyingi zaidi. Na tukishaanza basi tutaendelea na utafiti, kwa sababu mtambo tulionunua ni wa kwetu na utaendelea kutumika katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kama ilivyoelezwa awali, kuna maeneo takriban 52 ambayo yana dalili na viashiria vya kuwa na umeme na nguvu ya joto ardhi.